Nisamee mimi basi, mimi ndo nimekosea, nisamee mimi. Muna. Muna. Naomba unisikilize kwa makini. Hivi ni kitu gani kinachokufanya ushindwe kuondoka pale? Yaani hebu niambie kikwazo hasa ni nini yani? Kwa sababu mimi sishindwi kwenda kukuchukua pale kwa nguvu tukaondoka. Lakini nataka hili swala kama tulivyolianza kimya kimya, tulimalize kimya kimya tena kwa amani. Mimi na Bwana Mkude maisha yetu yaendelee kama kawaida. Sasa naomba unisikilize. Kama umeshindwa kutumia akili yako, mimi naomba utoroke. Pale naomba utoroke kabisa, toroka rudi nyumbani. Mimi nadhani umenielewa.
Chibu mume wangu, sijui kama hata kuna cha kushangaa hapa. Eh? Sidhani kama kuna kitu chochote ambacho ukifahamu. Nilikwambia mimi kabla hata hili swala halijaanza. Ona leo sasa wewe ndio unaanza kuwa kikwazo. Aya, niambie mimi nitafanya nini hapa tulipofikia? Na kila siku zinavyozidi kwenda sielewi hata kinachoendelea mimi na yule mkaka. Ni sielewi kabisa.
Mimi ndo nishamaliza. Nimeshaongea sasa kama mwanaume hapa. Ukienda kinyume na hapo tena tutagombana kweli kabisa.
Chibu. Shoga yangu. Pale Chibu ninavyomuona kwa nilivyoongea naye mimi shoga yangu, yani mambo yote yako hivi. Yaani anaonekana kabisa ameingia king. Yaani wewe kaa kwa kutulia. Usubirie huba yule bwana.
Nashukuru shoga yangu kama kweli umefanya hivyo. Nashukuru. Yaani natamani sana niwe naye.
Sasa shoga yangu, kilichobakia hapa, wewe achana na yale madawa. Usije ukamweka kabisa yale madawa. Maanake tena mtu kama ninavyomuona pale kashaingia kingo, usije ukamtia uchizi mwezio. Achana na yale madawa. Yaani usije kabisa ukamwekea yale madawa, sawa? Mimi pale nishaongea naye anavyoonekana kabisa kila kitu kiko sawa. Wewe tuenzetu nyumbani sasa hivi.
Ah, basi.
Sawa, lakini kulikuwa kuna ulazima gani wewe kupiga simu lakini mume wangu? Sasa mume wangu unaona hili jambo linaendelea kufika finali ili sisi tupate kitu kwa tunakitaka. Mwisho wa siku wewe unaanza tena kuvuruga mada. Kwa nini sasa unakuwa hivyo?
Kiduchu, nimekuita hapa kabla sielekea kazini, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Natambua wewe unafanya sana kazi hapa nyumbani. Mimi mwenyewe nafurahi sana ufanyaji wako wa kazi. Lakini katika hii wiki nataka usafi uzidi maradufu zaidi ambavyo unafanya, kwa sababu unajua kabisa hii wiki kuna ugeni wa kila rangi, kuna ugeni wa kila aina. Hivyo nataka nyumba yangu iwe safi muda wote, kule nyuma, si kwenye bustani, kwenye kodo kule, sehemu yoyote hiyo, sawa? Ehe, lakini kabla sijasahau, hakikisha pia unawaalika rafiki zako ambao umekuwa nao, rafiki yako wa karibu, na wenyewe wahudhurie katika sherehe.
Bosi, kwa hilo hata usijali. Yaani nitahakikisha nafanya usafi kila kona mpaka moyo wako utafurahi.
Safi. Basi mimi nikuache baadaye.
Ya, sawa.
Haya.
Kuonea sana huruma bosi wangu, maana una mapenzi ya dhati sana, ila usichokijua wenzio wanakuchezea mchezo. Ila usijali, utaujua ukweli mzima.
Naomba unisikilize. Nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Nahitaji kujua umefikia wapi. Kwa sababu nilivyokuja pale nilikwambia kwamba sitaki haya masuala yaendelee tena.
Hata sijui nikueleze nini mume wangu, kwa sababu sielewi hata mwisho wa hili itakuwaje. Najikuta tu nampenda yule kaka. Sijui nitajikwamua vipi kwenye hili.
Kwa hiyo hujui cha kufanya, si ndio? Basi sawa, ngoja nikwambie kitu. Tafuta sababu. Nifanye kitu chochote kibaya ambacho unahisi kabisa nikifanya hiki pale, mimi pale nitamkera yule jamaa au nitamkwaza. Ili mradi akufukuze kazi. Najua ukifikia hatua hiyo lazima atakufukuza.
Chibu, lakini kumbuka wewe ndio uliyotaka haya. Mimi nilikuuliza kabla haya mambo. Ona hata huko alikofikia mimi hata nashindwa kuelewa cha kufanya.
Mimi nadhani umenielewa.
Chibu. Chibu.
Yaani baby, hapa nilipo nimechoka kinoma. Yaani jana nimekamilisha kila kitu. Sio masuala ya ukumbi, mziki, chakula, everything. Ndio maana yani nimeamka nimechoka kinoma. Hapa kilichobaki ni wewe tu kurudi nyumbani ili mimi nije nikuoe huko.
Kwa hiyo baby, sio kuona tena mpaka ukija nyumbani kunioa.
Ya, uhakika. Kwa sababu kama unavyojua sheria ya dini yetu inavyosema. Kwa hiyo ni muhimu zaidi wewe kurudi nyumbani, mimi nije nikuoe huko mamangu.
Hamna shida, lakini nitakumisi sana mpenzi wangu.
Mimi mwenyewe nitakumisi kinoma yani. Si unajua tena bila wewe mimi hamna kitu baby wangu. Tena hapa duniani.
Kwa hiyo usiniambie kwamba umechagua zile rangi ambazo ninataka kwenye mavazi yangu.
Tena uhakika, yani kuhusu hilo, tena nili katika kitu ambacho nilikuwa makini nacho katika swala la nguo, kwa sababu nataka siku hiyo mpenzi wangu upendeze, kila mtu ajue kabisa hapa Muna anaolewa.
Basi sawa mchumba wangu, nimefurahi sana na kupenda, najivunia sana wewe.
Mimi najivunia sana. Si unajua tena mimi bila wewe hamna kitu hapa nafanya duniani.
Hivyo Kiduchu, unataka nikwambie nini ili unielewe? Yaani unataka nifanye nini ambacho kitakufanya wewe uelewe kwamba mimi wewe sikutaki, mimi wewe sikupendi? Mbona king'ang'anizi sana wewe? Yaani na kwa hapa tulipofikia hapa, kwa huu usumbufu ambao unaniletea, mimi naenda kukushtaki kwa mjumbe wewe. Naenda kukusemea kwa mjumbe, na nikitoka kwa mjumbe, nikiona mjumbe afanye maamuzi yoyote, naenda kushtaki polisi. Kwamba bwana afande, kuna mwanamke huyu ananisumbua sana mimi. Haiwezekani mimi nikose raha kwa ajili yako. Hapa nilipo ni mambo yangu tu mwenyewe yananisumbua. Alafu na wewe tena uzidi tena kunisumbua. Ni wanawake wafupi mna nini nyinyi? Mbona king'ang'anizi sana wewe?
Sasa katika kitu ambacho ukijui, nafahamu kila kitu kati yako wewe na Muna, basi umeisha. Kama hutaki kunipa ninachokitaka, mimi najua nini nafanya.
Unajua nini wewe?
Ndio utajua mwenyewe najua nini. Najifanya uelewi. Nipe ninachokitaka, hutaki najua nafanya nini.